Na hatimaye waathiriwa wa ajali ya Londiani wamelipwa fidia ya kima cha shilingi milioni 14.5 iliyochangishwa na Wasamaria Wema mnamo Julai tarehe 4. Hatua hii imeondoa mgogoro wa madai ya matumizi mabaya yaliyolimbikiziwa kamati iliyosimamia matukio ya ajali hiyo. Familia na manusura na vilevile wamiliki wa bodaboda walioathiriwa na ajali ya Londiani sasa watalipwa fidia hiyo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari Wesley Bor amesema kuwa awamu ya mpango wao imepeana fidia kwa manusura 24 huku wahudumu wa bodaboda pia wakilipwa pesa kwa hasara ya pikipiki zao zilizoharibiwa kwa moto. Alihakikishia Wakenya kuwa manusura wote wa mkasa wa ajali ya Londiani wamelipwa fidia huku wakisalia na ushahidi wa risiti za malipo hayo.
As follows. In our phase one of the compensation, we spent a total of 5,910,000 that was dispersed to both the survivors and also the fatalities. In phase one, they were getting 60,000, and phase two, they got 90,000, 60,000, and in phase two, the survivors got 80,000, totaling to 140,000.
Hiyo pesa kulikuwa na taswisi kidogo. Saa tukakaakaa tukatumia ile, ndipo tukaitwa tena tukaambiwa eti ile yenye ilikuwa nimepaki walitupea, na hapo sasa ndio tulikuona tumesaidika kidogo yani.
Ni tena hiyo pesa ni kidogo kwa mimi, kwa maisha ya Brian ni kidogo kabisa. Brian alikuwa mtu kidogo. Hiyo pesa ni kidogo kabisa. Niko na watoto ya shule, hata iko kidogo kidogo tena ni nategemea mimi.
Siwezi thibitisha kwamba zilikuliwa ama zilikuwa zimewekwa kwa akaunti gani, lakini vyenye tulifuatilia zile pesa wakati walilipa, sisi hatukuwa na haja tena kujua kama ilikuliwa ama ilitolewa wapi. Kwa hivyo sisi haja yetu ilikuwa ni walipwe.
Kwingineko, wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Vihiga wameibua wasiwasi wao kuhusu